Na kwa nini ni siku adimu? Kwanza kwa ajili ya waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Hii siku adimu kwa sababu hata tarehe yake yenyewe ni adimu. Hii siku imeanza mwaka 2008 na wenzetu wa Europe na ilichaguliwa tarehe 29 kwa sababu is a leap year. Kwa ule mwaka ambao tarehe 29 haiangukii, unaangukia tarehe 28. Kwa hiyo sio ugonjwa tu adimu, na tarehe ni adimu. Kwa hili ni muhimu sana mlifahamu na tufahamu wote. Mmesikia dozi ya dawa hapa, milioni 5 kila baada ya wiki 2. Sasa huu ni mfano mmoja. Mimi niko ndo mkurugenzi hapa Muhimbili na wagonjwa wangu wa himofilia hapo ni milioni 60 kwa mwezi, dawa zao, products zile tunatoa. Sasa kwa takwimu tu, watu bilioni 2 duniani wanaingia kwenye umaskini kwa sababu ya malipo ya afya. 2 billion people enter into poverty because of out of pocket payments za huduma za afya. Kwa ni kitu kiko serious sana, na ndio maana kuna wakati mwingi katika kazi zangu siku hizi natumia muda mwingi sana kuelimisha watu wajikinge na maradhi, kwa sababu gharama zake sio mchezo. Tuna watu bilioni 4.5 duniani leo hawana huduma za msingi za afya, universal health coverage mlioisikia hapa. Nusu ya hii dunia haina hizo huduma zile za msingi tu. Mimi siongelei kuja Moi au kuja JKCI au kuja Ocean Road, naongelea zile za msingi duniani. Kwa ni vitu ambavyo ni tatizo na vinatakiwa kufanyiwa kazi kubwa. Sasa nigusie hii siku. Nafikiri mmemwona Baba Yusra hapa na Mama Yusra. Labda nilikuwa naomba msimame tena wawaone Baba Yusra na Mama Yusra, Baba Yusra na mtoto Yusra pale. Mimi nikupe hongera zangu binafsi kwa niaba ya fraternity yote. Jamani, kwa nini nalisema hili? Naomba mkae tu. Mimi niko hapa, mimi na saini makaratasi ya kila siku na wodi hapo karibu kabisa hapa inaitwa Tumaini. Huyu mzee nao wengi kama hao, saizi ningekuwa namuona mama pale, kwa sababu baba akishakimbia. Watoto wakishakuwa na maradhi tu ambayo kwanza madaktari wanasema hawayajui, pili tiba haieleweki, pale inapoeleweka gharama kubwa, huwa hawaonekani.